Bro, una uhakika kama hiyo hela sisi asubuhi tunaweza kuipata kwenye account?
Sijawahi kuwa na utani na nyinyi.
Okay, tamnacho.
Pole shoga yangu, ndo changamoto hizo.
Sweetheart. Asante.
Never mind.
Nakupenda.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nime
Karibu.
Shem, sasa hizi.
Salama, karibuni.
Shemeji, huyu bwana tumemkuta huko mabarabarani. Sasa tukajaribu kumwamsha, kila tunapomwamsha haamki. Sasa kutokana tunamjua, nikaona bora tumbebe tumlete nyumbani.
Kwa hiyo amezima.
Eh.
Shem, mshike vizuri amejinyea.
Sasa shemeji, sisi tunaondoka.
Samanini. Samahani. Niombe kitu kimoja, kama mnaweza mnisaidie kumtoa hapo nje, mimi nichukue maji nimsafishe. Hayo mambo mengine nitamalizia mimi, ila kwa sasa hivi siwezi kumbeba. Nilikuwa naomba mtoe hapo nje, alafu mimi nitamaliza kila kitu.
Nje kuna mchanga kabisa hapa.
Eh.
Sana hii chupa.
Sweetheart. Mimi nimeingia jikoni nikuandalie chai, kumbe tayari umeshaandaa.
Yeah. Nilikuwa na haraka leo kwenda ofisini, kwa hiyo nikasema ngoja nichome tu hapa chapu ili niweze kuwahi.
Okay, sawa. Na mimi nitatoka baadaye kidogo.
Samahani kidogo wife. Unajua kuna hili jambo la dada wa kazi, mimi naona haliko sawa. Kiukweli naona kabisa tumemdhulumu haki yake huyu binti. Kwa sababu kiuhalisia kama ni mtu ambaye alitakiwa apate hukumu kwa lile kosa, pengine ni mimi. Kwa sababu mimi ndo nilikupiga wewe. Yeye hakuhusika na chochote. Kwa hiyo kitendo cha kumfukuza yeye, manake ni kwamba unaenda kumhukumu mtu katika kosa ambalo yeye hajalifanya, kitu ambacho sio sawa kabisa. Labda tu nikukumbushe kitu wife. Unajua hivi vibali ambavyo tumepewa kwetu ni kama dhamana. Na hizi nguvu ndogo ambazo tumebarikiwa, hii ni kama mitego kwa watu wenye hekima.
Visije vikatupa kiburi kiasi ambacho tukajisahau na kujiona kwamba sisi ndio kila kitu, na kuwapuuzia wale ambao hawana na kuwanyanyasa kwa sababu ya kutokuwa nacho. Bahati nzuri ni muumini mzuri, tunaenda church every Sunday, tunafundishwa kule na unajua kwamba tuwe wanyenyekevu na tuwe wenye huruma kwa watu ambao tumewazidi. Iko wapi huruma yetu kwa huyu binti ambaye hana kazi isipokuwa hapa? Iko wapi huruma yetu kwa huyu binti ambaye hana kosa na amehukumiwa? Iko wapi huruma yetu kwa huyu binti mdogo ambaye baada ya hapo hujui ataenda wapi? Pengine anaweza akaenda kabakwa huko, pengine anaweza akajiuza huko, na unajua kabisa maisha yake ni magumu na anategemea familia yao, and then unamfukuza tu pap aondoke bila kuwa na future yoyote, bila kumpa chochote. Uko wapi unyenyekevu na huruma yetu? Kuna baadhi ya maisha unaweza usielewe kwa sababu unaishi kwenye dunia yako, lakini jaribu walau kuvaa viatu vya mtu mwingine, hususan binti huyu, kwa sekunde angalau unaweza ukaona jinsi ambavyo anajisikia katika dunia yake. Sio lazima, lakini najaribu tukushauri, pengine labda kuna namna ambavyo unaweza ukaguswa, lakini isikushirikishe sana. By the way, mimi naenda. Uwe na siku njema.
Skola, unaendeleaje? Sasa umefanikiwa kupata kazi? Ah, sawa. Basi nakutumia nauli. Angalia hapo kama unaweza ukapata gari kuanzia saa hizi asubuhi mpaka saa 4 ambayo itakuja huko. Na hiyo unaweza ukapata ambayo utafika huko jioni. Sawa, nakutumia nauli uje.
Mke wangu, unajua nashangaa eh? Naamka najikuta nimelala hapo nje. Yaani mpaka naogopa kuna kitu gani kimetokea? Cindy, nakuuliza kuna nini kimetokea? Yani bosi sielewi.
Wewe sitaki maswali maswali.
Unajua mke wangu, hii sio kawaida eh? Yaani kuna uchawi, kuna namna gani imefanyika? Ni nini kimetokea? Niambie mke wangu.
Mimi ndio niliyesababisha ulale hapo nje. Kwa sababu jana umerudi umelewa, umezima, umejinyea, umejikojolea. Kwa hiyo ulikuwa unategemea mimi nilale na wewe na hivyo hivyo na kinyesi chako. Mimi sasa hivi silali na kinyesi ndani. Kwa hao waliokuleta ndio niliwaambia mtoeni hapo nje. Na mimi yani kwanza usiku kucha nilikuwa natamani hata ungeng'atwa na mambo huko ya kufanya fanya tu vibaya hata ukafie huko. Lakini ulivyokuwa huna haya, unaamka hivyo na hiyo hiyo hali yako. Unakuja humu ndani, unaacha kupitiza chooni ukajisafishe ndio uje uulize nini kimetokea. Unakuja hivyo hivyo.
Au unafikiri mimi ndo nakufuga kama zamani? Kama ulishazoea na kufanyia. Yaani sasa hivi sina kabisa huo muda. Umenielewa? Kwa habari za kuja kuniuliza maswali ya kipuuzi sitaki. Shenzi.
Chupa yangu iko wapi?
Unauliza michupa yako iko wapi? Ndo nakulindia, ni mlinzi wako.
Nisaidie kitenge chako basi.
Hivyo unanitafuta la rohoni? Unanitafuta yani yale ya chini unataka kuyachimbua, si ndio? Kwa mimi nikupe kitenge changu uende ukapake hayo mamavi mavi yako. Wewe.
Basi.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Yeah, ndio hivyo nilivyoongea naye. Kwa hiyo nakusikiliza wewe. Kama itawezekana kwa bei hiyo aliyosema, basi tunaweza kuichukua.
Haina shida. Madhali umeshaongea naye, usijali. Tutafanya hivyo.
Nimeshindwa kumjibu chochote kwa sababu nilikuwa nafikiria kwanza kuhusu wewe, kwa sababu hela yako. Oh.
Unashangaa nini? Unashangaa kuniona eh? Hujategemea kuniona hapa eh? Nimetoka kwako hapa, nilivyoona mlango umefungwa, nikajua tu upo kwenye baa yako pendwa hapa. Maana malaya zako wote unaleta hapa. Jordan, ushazoea kuchezea watoto watu, kwa soga zako wewe unataka kuniletea na mimi, si ndio? Sina maneno mengi. Nimefuata matumizi.
Chi, naomba hata tukaongee nje.
Uongee na nani nje? Eh? Simu zangu upokei, SMS ujibu. Nikuelewe vipi? Kwa hichi kimimba ambacho umenitia, akuhudumie nani?
We msichana, hebu nikuulize kitu. Kwani shida nini?
Mama kwanza samani, shikamoo.
We, mi sio mama, niite Feti. Sema shida yako nini?
Okay, sawa mama. Huyu mwanao
We, huyu sio mwanangu, huyu ni mpenzi wangu mimi.
Jordan. Sasa hivi unatembea hadi na vibibi.
We, bibi yako nani? We koma.
Okay, sawa. Jordan, mimi sitaki kujua unatembea na bibi, babu, shangazi, mjomba. Hapa nimekuja na kitu hichi kimoja. Nahitaji pesa matumizi.
Chi, nitakubadilikia. Naomba hata tukaongee nje.
Ha? Unataka kunibadilikia? Hivi umenisahau kama mimi mtoto wa mjini kitambo eh? Jordan, takujazia watu. Sasa nataka ubadilike. Badilika. Nataka kukuona unavyokuwa mbogo. Badilika baba, unasubiri nini? Badilika. Ninapopenda ugomvi, pumbavu wewe. Badilika. Takujazia watu wewe. Badilika nakwambia.
Wewe, shida nini? Shida nini kwani?
Mama.
Mi sio mama yako bwana, mi naitwa Feti.
Okay, sawa Feti. Jordan amenitia ujauzito. Mpaka sasa sijui matumizi yake, sijui pesa yake mimi, sijui huduma yake yoyote. Eh? Nikimpigia simu apokei, SMS ajibu. Nimwelewe vipi? Mimi nimekuja na kitu hichi kimoja. Nahitaji huduma tu basi. Nahitaji pesa.
Shilingi ngapi?
Mimi kwa leo anipe 20,000 tu. Ila sikae sana. Kila baada ya siku mbili anitumie. Mimi mbona sina makuu?
Feti, unataka kufanya nini?
Niachie mimi.
Nini wewe? Anafanya nini nini? Mimi naangalia mawe, nimefuata pesa hapa. Sijafuata mapenzi.
Afu nisikilize nikwambie kitu. Usije ukamfuata tena huyu. Una jambo lako lolote, nifate mimi. Sawa?
Oh, sawa, haina shida. Kama utakuwa unanitumia maokoto, mimi Jordan wa nini? Sasa niandikie namba yako. Tajiri. Nifuata maokoto mimi hapa. Nifuata mapenzi. Niandikie mama. Na kubipu hapo namba yangu mwisho 12. Hiyo hapo. Jordan. Hii ni trailer tu. Hii ni mimba. Bado mtoto hajazaliwa. Ili timie movie kamili, pumbavu mkubwa wewe.
Feti, naomba nisamehe mke wangu. Unajua vijana wafu, unajua huyu alikuwa kabla yako na ni muda mrefu sana.
Jordan, nini unajielezea mpenzi wangu? Hilo ni jambo la kawaida, wewe mtoto wa kiume. Kumweka mtu mimba ni kawaida. Unaona? Kwanza mimi sizai. Mimi naona fahari kwangu. Yaani hapo tutapoana mimi na wewe. Mimi nachukua watoto nalea. Usijali kwa hilo mpenzi wangu. Unajua kipindi hiki tunakaribia kwenye ndoa yetu. Mambo mengi yatatokea. Kwa hiyo hilo usijali mpenzi wangu. Mimi niko karibu na wewe. Sawa? Yule akiwa anataka pesa, mimi nitakuwa namtumia. Sawa mume wangu mtarajiwa.
Asante, nakupenda Feti.
Asante.
Dada, mi naenda kulala. Hakikisha unazima TV, ufunge na milango. Usisahau kuwasha taa za nje, sawa?
Sawa dada.
Vipi, mmefunga funga vizuri huko? Maana nyie hamchelewi kuacha milango wazi.
Dada bado anaangalia movie zake, nishampa maelekezo atafunga.
Ya, afu nimekumbuka. Unajua leo kuna bonge la mechi. Tena big match yani. Inatakiwa hiyo niibetie, huenda nikapata chochote. Sijui hata najisahau vipi. Unajua hizi ndo mechi za kula hela hizi. Bwana, subiri kwanza nikajaribu bahati yangu. Bwana, kumbe mechi yenyewe mpaka saa 5:30. Nimeona sasa nikikaa peke yangu kule nitakuja kusinzia bure.
Mkeka umechanika.
Mkeka umechanika kwani mimi nimebeti?
Wewe sema tu nimechana mkeka wako.
Sasa uchane mkeka wangu kwani wewe muhindi?
Kwa hiyo umesikia binti yuko sebleni ukaona uende ili ukabeti. Angalau ubahatishe upate chochote kitu. Umekutana na mwamba hapa. Nimechana mkeka wako. Na kwa taarifa yako ulivyoondoka tu. Unaona hii? Nimemwandikia dada aondoke mara moja. Ukaenda kule umekuta empty. Afu unajirudisha hapa eti oh, mpira saa 5:30, mpira saa 5:30 wapi? Limekushuka shu.
Yaani sijui hata unanifikiriaje. Yaani mimi nitoke niende kwa sebuleni kwa ajili ya huyo dada? Wewe, mimi nishakwambia nina vitu vangu. Mimi siwezi kuwa na vitu kama vile. Afu mwenyewe unanijua vizuri. Yeah.
We bwana we, nani asiyekujua we baba malaya, ulikuwa unamfuata binti.
Afu tuheshimiane Irene. Umesikia? Wanipotezea tu muda wangu. Nige mtu mimi.
Nini Mdeme bwana, taratibu.
Hebu nigee bwana huo mto bwana.
Utaniumiza jamani, mbona unakuwa hivyo Mdeme jamani?
Ah. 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 Eh bwana, hebu niache bwana. Sitaki uniguse. Niache nimekwambia.
Mdeme, mkeka umechanika.
Ah. Ah.
Yaani mwaka huu mpaka useme.
Hili nimekwambia usiniguse.
Unaionaje hiyo? Hapo umelala na uchungu.
Eh bwana niachie. Kwani wewe uelewi?
Nakwambia mwaka huu, yani mwaka huu mpaka useme Mdeme. Umezidi sana wewe. Ah, pole baba.
Oh, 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 oh. Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani.